Na Rais Robert Mugabe amewasili nchini leo ambapo jioni amefungua kongamano la tatu la viongozi vijana barani Afrika linalofanyika Arusha kujadili masuala mbalimbali ya maendeleo. Akizungumzia kongamano hilo, Rais Mugabe ambaye pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika amesema ni wakati mwafaka kwa vijana wa bara la Afrika kujadili mustakabali wa nchi zao barani humo, ambapo amewaasa kuepuka kutumika kama vibaraka na kuzorotesha ustawi wa bara hilo. Baadhi ya viongozi wa Umoja wa Vijana wa CCM wamezungumzia kongamano hilo.
Moja ya changamoto za vijana ni ajira, na kuona ni jinsi gani ambavyo basi katika hizi changamoto zetu na urafiki wetu kati ya Tanzania na China, vijana wetu wanaweza pia wakanufaika, sio katika masuala ya kisiasa tu, lakini namna ya kuweza kujiwezesha na kujiajiri, sababu kama tunavyojua wenzetu wa China wako mbali kidogo. Naam.
Hili ni tofauti kabisa na yale makongamano mengine mawili yaliyotangulia, kwa sababu limeongeza sehemu moja inaitwa Business Forum. Yale yaliyotangulia yote la Windhoek Namibia na Beijing China, yale yote yaliwahusisha wanasiasa tu, tuko tunaongea mambo ya siasa, mahusiano katika siasa. Lakini hili la Arusha limekuwa tofauti kidogo, limehusisha session ya kwanza ambayo tunaimaliza leo hii kwa ajili ya kujadili mambo ya kisiasa, mahusiano ya kisiasa.